Sallama, sinfani min ahli nnari, makundi mawili katika watu ni katika watu wa motoni. Lam arahuma, sijapata mimi kuyaona makundi mawili hayo. Mtukufu daraja sallallahu alaihi wasallam anazungumza kwamba yeye hajapata kuwaona, yeye hajapata kuwaona mpaka anaondoka duniani. Na haya mambo yamekuwa maarufu hasa hasa katika zama zetu, na zile yalianza toka katika zama za nyuma kidogo. Akataja mbea mbili hizo za watu wa motoni. Sisi tunataka hii ya pili. Ya pili akasema wanisaun, na wanawake, ariyatun, waliokuwa wamevaa, kasiyatun, wanawake waliokuwa wamevaa, wanisaun kasiyatun ariyatun, wanawake waliokuwa wamevaa, ariyatun, lakini wako uchi, mumilatun mailatun. Akasema, kisha akasema ruusuhunna kaasnimatil bukhti, yani vichwa vyao kama nundu za ngamia, mailatin, kama nundu za ngamia, mailatin, zenye kuinama, yani nyuma. Kumbe anakusudia kwamba juu ya vichwa vyao nyuma huku kichogoni huku kuna kuwa na manywele yanatupwa huku nyuma, na manywele ya kuunga mengine yanatupwa nyuma, kuna panapatikana dude kubwa nyuma hivi. Ni fashion ambayo kwamba iliyokuwa ya dhulma, fashion ambayo kwamba iliyokuwa mbaya. Ruusuhunna kaasnimatil bukhti mailatin, vichwa vyao kama nundu za ngamia. Akasema la yajidna la yadkhulna aljannata, wanawake hao hawataingia peponi. Wala yajidna rihaha, na wala hawataipata harufu yake pepo. Wa inna rihaha, na kwa hakika harufu yake pepo, la yujadu, hupatikana, min masiratin kadha wa kadha, kutoka katika masafa kadha na masafa kadha. Ni maneno ambayo kwamba yaliyokuwa makali, masafa kadha na kadha, maana ni masafa ya mbali mno, harufu yake inaanza kupatikana.